Afisa huyu alizaliwa mwaka 1975, aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 2000. Amehudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Aidha, mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2018, afisa huyu alihitimu mafunzo ya mrakibu msaidizi wa polisi katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Katika mafunzo hayo, afisa huyu alifanya vizuri zaidi ya wanafunzi wenzake na kufanikiwa kutunukiwa cheo na cheti cha heshima na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na kitendo hicho na kwa kuzingatia sifa nzuri ulizouletea mkoa wetu wa Mwanza, leo tarehe 31 mwezi wa 12 2018 ninakutunuku cheti cha sifa na zawadi pamoja na fedha taslimu za Kitanzania 500,000. NCO huyu alizaliwa mwaka 1978, aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 2003. Amehudhuria mafunzo mbalimbali ya askari wanamaji na upelelezi wa makosa ya jinai ndani na nje ya nchi. NCO huyu ni fundi mkuu wa vyombo vya majini na meli za kivita. Ni nahodha mzuri aliyeshiriki katika kazi mbalimbali za kioperesheni za jeshi la polisi na hata zile zilizoshirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndani ya Ziwa Victoria. NCO huyu alijitoa kwa moyo na weledi wa hali ya juu katika tukio la kuzama kwa meli ya MV Nyerere katika kisiwa cha Ukara wilaya ya Ukerewe, akiwa nahodha wa boti ya polisi ya uokoaji na kiongozi wa askari walio chini yake. Umahiri aliyouonesha NCO huyu katika tukio hilo umeiletea sifa nchi yetu na jeshi la polisi kwa ujumla. Kutokana na sifa nzuri za NCO huyu, Inspekta Jenerali wa Polisi alimpandisha cheo kutoka sajini wa polisi kuwa staff sajini wa polisi. Askari huyu alizaliwa mwaka 1989, aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 2015. Askari huyu ni hodari, mwenye kujituma katika kazi anazopewa na viongozi wake hata bila kusimamiwa. Pia ni askari huyu ni jasiri, hana woga na amekuwa mstari wa mbele kushirikiana na askari wenzake katika kupambana na kuwakamata watuhumiwa wa matukio mbalimbali ya ujambazi. Kwa mfano, mwaka 2017 askari huyu kwa kushirikiana na askari wenzake katika majibizano ya risasi walifanikiwa kuwakamata majambazi 6 wakiwa na silaha 6 zilizotengenezwa kienyeji na bomu la kutupwa kwa mkono. Aidha, askari huyu hakuishia hapo. Mwaka 2018 ameendelea kupambana na matukio ya kijambazi akiwa na askari wenzake na kufanikiwa kuwakamata majambazi sugu na silaha mbalimbali za kivita. Kutokana na sifa nzuri za askari huyu, Inspekta Jenerali wa Polisi alimpandisha cheo kutoka constable wa polisi na kuwa koplo wa polisi.
Ni tukio la tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017.
Awi awi. Haya, pamoja na mambo yote haya yaliyopita, 10:30 tukutane hapa, 10:30 tukutane hapa.
Ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Siku hiyo nilikuwa ni maeneo ya Nyegezi, tulienda kupambana na jambazi mmoja hivi.
Kunacho kitu kinachoitwa dume dume dume, doria dume,
Kwa bahati mbaya, huyo jambazi mimi sikumuona.
shereheka sherehekea.
Aliniwahi, alitaka kunipiga risasi ila nililala chini.
Unapaswa ushangilie kwa kuja kufanya doria dume.
Nilitumia zile mbinu zangu za kivita kwa sababu tulikuwa tumepangwa section.
Aliyepata kapata, wa mbili havai moja na wala wa 10 havai kenda.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa section yake. Sasa ile section niliyokuwepo mimi, kumbe jambazi ndio alikuwa anatokea pale, mimi sikumuona.
Riziki ya mtu iko pale pale, utanuna, lakini mambo yameshatoka, mambo yameshakwenda, tunapaswa tufurahie.
Lakini alipotaka kunipiga risasi mimi nililala chini. Nilivyolala chini ndio wenzangu wakamuona. Kwa hiyo ndo changamoto niliyokutana nayo. Na hiyo ni siku ambayo nasema ilikuwa ni siku ya bahati sana, kwa sababu ilikuwa ni siku ya birthday yangu, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa pili.
Haya, hapa askari baada ya kuchukua picha na afande Mama Kotecha, funga tu.
Kwa hiyo inawezekana ningekufa, lakini ujasiri wangu ulinisaidia. Na pia ukakamavu wangu ulinisaidia, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angetupa risasi chini, angetupa silaha chini, akimbie, lakini ukakamavu wangu nililala chini, wenzangu wakazidi kusonga mbele.
Afande, wapiganaji wanaomba ukae kati hapo, upige nao picha vijana wako. Mama, ulezi ni mzuri.
John Rubanzigwa. Changamoto nyingi sana,
Habari na mambo mengine.
Changamoto nyingi sana kwa sababu mimi ni mwanamaji, nafanya kazi majini.
Mwenyezi wako RPC yupo, lakini tunakushukuru kwa kazi kubwa sana ambayo umeifanya, na sasa tunaelekea pale kwenye chai.
Kazi za majini hazina mipaka, ni sehemu kubwa sana. Kutoka pala kwa mfano kwenda Ukara ni zaidi ya masaa matatu manne. Inapotokea tukio inabidi uende iwe usiku iwe mchana.
Askari wote tuna baada ya kurudisha silaha tunakwenda ukumbi pale kupata chai.
Kwa hiyo katika nyanja hii kutafuta mtu ni kazi ngumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tunafanikiwa kwa maximum, tunapata 100%.
MC ana noma, tunakwenda kuingia pale kupata chai.
Kwa mfano nakumbuka tukio la Ukara, ilikuwa muda wa jioni, nilitoka hapa nikielekea Ukara.
Nimeshalipia yote, ni bure tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameona wape mikono maafisa mbalimbali kwa afande Amosi, wako viongozi hapa wengine kutoka Nyamagana,
Nilipofika Ukara nilikuta hakuna mwelekeo wowote, hakuna shughuli yoyote ilikuwa imefanyika. Nilikuwa na viongozi wetu, tukaanza kufanya kazi, nikapanga askari kwa nguvu, kwa weledi wangu nilikuwa naujua, tukaweza kuokoa miili za maiti ambao walikuwa wamekufa kwenye maji.
yuko afande Boke, afande Simoni, afande Stella, afande Manyanda.
Vile vile tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa hajafa kwenye maji tukamuokoa.
Nadhani naye katika miongoni waliopata zawadi yeye hajatajwa tu, lakini sina shaka naye kuna utaratibu maalum.
Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi sana za kwenye maji, huwezi kusema ni chache, ziko nyingi sana, lakini tunamshukuru tumekuwa tunafanikiwa.
Afande Isa, afande huyo ndio Manyanda, mara kwa mara mko naye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.